Kawaida yake ikifika usiku yeye husoma, lakini siku hiyo hakusoma siku hiyo, ameshughulishwa na kitu, akawa yeye hakusoma, lakini akaja kusoma katika wakati ambao huko kati ya alfajiri na dhuhuri, ndiyo mkuja kujaliwa kukumbuka sasa ukasoma. Basi kwa vile ndo dasturi yako wewe kusoma, hata kama utasoma katika muda huo, basi malipo yake ni kana kwamba umesoma wewe wakati wa usiku. Dhahiri. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, na imepokelewa hadithi kutoka kwa Abi Huraira ambayo ni hadithi ya 1184. Mungu amuwie radhi. Qala, akasema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, rahimallahu rajulan, Mungu amrehemu mtu, qama minal laili, aliyeamka usiku, fasalla, akaswali rakaa mbili, wa aiqadha mraatahu, na kisha akamwamsha mke wake. Fa in abat, ikiwa yeye mke wake alimwamsha akakataa, basi nadaha fi wajhihi, fi wajhiha, akanyunyizia katika uso wake almaa, maji. Dhahiri, eh? Rahimallahu mraatan, na vile vile Mungu amrehemu mwanamke, qamat minal laili, aliyeamka usiku, fasallati, akaswali, wa aiqadhati zaujaha, akamwamsha mme wake. Fa in aba, ikiwa na yule mme wake baada ya kuamshwa akakataa, basi nadhahati, yule mwanamume akanyunyizia, yule mwanamke akanyunyizia, fi wajhihi, katika uso wake, almaa, maji. Mambo haya yanataka mke awe mcha Mungu na mume awe mcha Mungu. Ikiwa mume atanyunyuziwa maji na mke usiku baada ya kumwamsha amka, akakataa mme kuamka, alafu mke akachukua maji akamnyunyizia maji mme wake, ndio siku hiyo hiyo mume atamuacha mke wake. Atamwambia, kweli wewe inafika mahala unathubutu kunimwagia maji mimi, unanyunyizia maji mimi katika uso wangu, hauna adabu kabisa wewe, hukufunzwa kwenu wewe. Kama ni kuingia motoni, sitaingia peke yangu bwana. Kwa nini unataka kunifedhehesha mimi? Basi nasema kuanzia leo fulani binti fulani na kuacha talaka moja, kuanzia leo si mke wangu. Lakini anamuacha hali ya kuwa lile alilomwachia lile jambo la kheri, anamwamsha aamke aswali, na hayo aliyoyasema ni mtume wa Mungu. Kwa hiyo kafuata amri na maelekezo ya mtume. Kwa kufuata dini na maelekezo ya mtume, eti inakuwa ndiyo sababu ya mama yule kuachika.